Mtazamaji wa JKT Media, karibu katika mfululizo wa matukio mbalimbali yanayojiri katika maeneo mbalimbali hapa nchini. Hivi leo tuko hapa katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam ambapo Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania linaadhimisha miaka 60 tangu kuasisiwa kwake Septemba mosi 1964. Mgeni rasmi katika maadhimisho haya si mwingine ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Pamoja na kwamba tunaadhimisha siku ya leo, lakini kuna shughuli mbalimbali zimetangulia kuelekea katika maadhimisho haya siku ya leo, ambapo Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania limeshiriki katika mazoezi mbalimbali ikiwemo lile la ushirikiano na Jeshi la Watu wa Ukombozi wa China, lakini pia mazoezi ya medani yamefanyika, hali kadhalika mashindano ya michezo mbalimbali maarufu CDF Cup. Hali kadhalika hivi karibuni tumeshuhudia namna ambavyo vikundi vya sanaa na utamaduni pamoja na muziki wa dansi vikishindana katika mashindano haya na kupata ama kuona ile ladha halisi ya ngoma za kitamaduni, lakini pia na muziki wa dansi. Mimi siku ya leo ni mwenyeji wako, naitwa Sajin Jamila Mutabazi. Karibu.
Farijika sana kwamba tangu kuanzishwa kwake miaka 60 iliyopita hadi sasa Jeshi la Wananchi wa Tanzania limeendelea kutekeleza majukumu hayo kwa ustadi na weledi mkubwa sana. Hongereni sana. Ndugu makamanda, wapiganaji na wananchi, katika kipindi cha miaka 60, nikisema nianze kuainisha mafanikio ya Jeshi la Wananchi wa Tanzania tangu kuanzisha kwake hadi sasa itachukua muda mrefu. Hivyo itoshe tu kuainisha mafanikio makubwa machache ya jeshi letu. Kwanza, muungano wetu limelinda na kuenzi muungano wetu na mapinduzi yetu matukufu ya Zanzibar. Limelinda uhuru, katiba na mipaka ya nchi yetu ardhini, angani na kwenye maji. Lakini jeshi letu pia linafanya kazi ya kulea vijana wa Tanzania kwa kuwafundisha uzalendo na maadili na kujitegemea kupitia Jeshi la Kujenga Taifa. Vile vile jeshi letu limeweza kutoa huduma za afya na elimu. Ndugu zangu, kwa kifupi, miaka 60 ya Jeshi la Wananchi wa Tanzania imekuwa ni miaka ya mafanikio makubwa. Kama nilivyosema, jeshi limetimiza wajibu na majukumu yake kikamilifu na kwa ufanisi mkubwa kabisa. Jeshi letu limeendelea kuwa ni jeshi la ulinzi na sio jeshi la uvamizi. Hatujavamia nchi yoyote na hatuna mpango huo. Jeshi letu pia limekuwa jeshi la ukombozi na kioo katika harakati za ukombozi wa Afrika na kulinda amani duniani. Hongereni sana makamanda na wapiganaji.
Ni dhahiri uwepo wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi Tanzania lilo imara kama ambavyo tumejionea leo, lakini tumeendelea kujionea, lenye weledi wa hali ya juu kwa kipindi kirefu kama hichi, ni zao la uongozi mahiri, maono sahihi, mipango mizuri ya taifa letu na pia uhodari, utiifu na uzalendo wa hali ya juu wa wanajeshi wetu. Mheshimiwa Rais, wewe binafsi umechangia sana kama ambavyo amesema General Mkunda, mkuu wa majeshi, katika kuliimarisha jeshi letu na kuendeleza yaliyosimamiwa na viongozi waliokutangulia. Juhudi zako zinaonyesha jinsi gani unavyothamini ulinzi na amani na mchango wa watangulizi wako, na tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Na taadhima, naomba nishukuru serikali unayoiongoza kwa dhati na nia thabiti ya kuliongoza jeshi letu katika misingi ya uzalendo, kujenga umoja, mshikamano na kudumisha amani na utulivu ambavyo sio tu vimeliimarisha jeshi letu bali taifa letu kwa ujumla na kulifanya taifa letu liendelee kuwa kitovu cha amani ndani ya nchi yetu lakini pia kimataifa.
Jeshi la Wananchi wa Tanzania linatimiza miaka 60 tangu kuanzishwa kwake tarehe 1 Septemba 1964. Lakini uwanjani hapa wapo viongozi wa serikali na raia wazalendo wa nchi hii. Kusema kweli, pamoja na mafunzo, mazoezi na zana, sisi wanajeshi hupata hamasa kubwa sana pale tunapoungwa mkono na raia wazalendo kama hawa waliopo uwanjani hapa.
Mheshimiwa Rais, ningependa kutumia fursa hii pia kuwapongeza kwa dhati kabisa maafisa na askari wote wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania kwa kutekeleza majukumu yao kwa weledi mkubwa kwa kipindi chote cha miongo 6 tangu kuanzishwa kwa Jeshi la Wananchi wa Tanzania. Aidha, kwa niaba yao, Mheshimiwa Rais, ninapenda kukuahidi kuwa tutaendelea kutekeleza majukumu yetu kwa weledi na uzalendo wa hali ya juu, huku tukizingatia na kuviishi viapo vyetu.
Ni Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania na si jeshi la uvamizi. Ni maneno kutoka kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan hapa katika maadhimisho ya miaka 60 ya Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania iliyofanyika katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Pia katika hotuba yake Mheshimiwa Rais amesisitiza serikali kuendelea kulipa uwezo Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania ili kuendelea kujiimarisha. Mimi ni Sajin Jamila Mutabazi, JKT Media.